Tulifanya utafiti baada ya sheria mpya, hasa ni sheria za karafuu za mwaka 14, sheria namba 2 ya mwaka 14, sheria namba 2 ya mwaka 2012 na kanuni zake. Baadaye tukagundua kwamba zile sheria na kanuni zile zinazoongoza zao la karafuu kidogo haziko rafiki, lakini kwa bahati mbaya tulipoandaa utafiti ule hatukupata muda wa kuwasiliana na serikali au na watunga sera na sheria. Sasa kwenye mradi wa DDA ambao ni Data Driven Advocacy, kupitia hisani ya Pact Tanzania na Freedom House, shughulika na ile kuiendelea ile na ile ripoti ile kupeleka serikalini, sababu kama nilivyo kawaida, utetezi na ushawishi ni mchakato ambao unahitaji ushirikishwaji kwa upana. Sasa kwanza tulilofanya, tuligundua kwamba ambalo tulifanya mapema, tulifanya assessment, tuseme nini, kitu cha ile hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tukafanya utafiti mdogo kama kuongeza nguvu ile utafiti uliofanya mwaka 2018. Kwa hiyo achievement ya mwanzo, success story ya kwanza hapo ni hiyo. Lakini la pili, tulifanya mikutano na katika ngazi tofauti. Tulifanya mikutano ya kuwashirikisha wadau, civil societies na baadhi ya watu wengine, na lengo kama ilivyo process ya utafiti, ushawishi na utetezi wa sera na sheria unapaswa uende ngazi ya makatibu wakuu, alafu iende kwenye baraza la wawakilishi. Na makatibu wakuu tulionana nao, haidhuru wengi hawakuja, lakini siku ya tarehe 18 tulikuwa na mkutano huo hapa hapa Golden Tulip. Tunasema sisi ni mafanikio, ni mafanikio kwa sababu hawakuja wenyewe makatibu wakuu, lakini walileta washiriki ni wawakilishi wao, na tuna imani kwa sababu kwanza ni vijana ambao naona tunaona ni hodari, wanaweza kuyapeleka mbele. Sasa hiyo ndio hatua ambayo tumefika. Sasa jambo jingine ambalo tunasema kwamba story kubwa ambayo tunasema jambo ambalo tunafanya mafanikio ili kuweza kushirikiana katika makundi hayo, kwa sababu ni kujenga nguvu katika utetezi na ushawishi. Uwezi kibana, watu wanasema kidole kimoja kibandi chao. Kwa hivyo hiyo ni success story kubwa ambayo tumeipata. Kwa sababu ni juzi tu tuliokutana na hiyo serikali. Kwanza ile kuja tunashukuru kwamba ilikuwa ni umoja, lakini pili kwa mtazamo tulionao, sababu kwa mfano kuna wizara nyingine zileta mpaka manaibu makatibu wakuu na walitupongeza kwa wazo kama hili kufanya, na tukawaita wakashiriki. Kwa hiyo tuna imani kwamba ni mwanzo mzuri wa kuweza kuliingia serikali ile vijana. Tunasubiri, sema kwanza tulikuwa na changamoto ya kipindi hichi kwa sababu kulikuwa na hiyo corona, lakini la pili tuna shughuli nyingine ambazo tulikuwa tuzifanye katika utafiti na katika ushawishi na utetezi wetu. Hatuwezi kufanya. Moja ilikuwa tukutane na kamati ya baraza la wawakilishi na ushirika na kilimo na fedha. Kama tunavyojua kipindi hichi kamati hakuna baraza, hakuna. Nashukuru Mungu, matumaini yetu kwamba labda serikali ikija ikiundwa baada ya uchaguzi tutapata fursa ya kukaa na kuzungumza na watakao kuwepo.
Katika juhudi zilizofanyika kupitia working group hii ya DDA kwa Zanzibar, basi juhudi kubwa ambazo zilipatikana ni moja ya mafanikio kuona kwamba tumefikia kupata barua rasmi kutoka kwa mrajisi wa serikali kupitia mrajisi wa asasi za kiraia kuweza kufanya kazi ya sera, kuipitia Sera ya 2009. Kwa kweli ni mafanikio ya kujivunia. Suala hili lilikuwa ni kipingamizi kikubwa sana, lakini pia tunashukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, mrajisi wa asasi za kiraia akatuelewa, amejua kwamba tuna nia njema na serikali yetu, kwa hivyo tumeweza kufanikiwa. Lakini katika mafanikio hayo na changamoto bado zipo. Changamoto ziko kwa upande wa pili. Upande wa pili ni upande wa ufadhili. Sasa niseme kwamba tumepata hatua ya kupata ruhusa, lakini hatuna fedha. Kwa hiyo ningeshauri wenzangu wana grupu hili, sote kwa pamoja basi tuhangaike, tuchakue, tupekue, tuone kwamba mfadhili apatikana na sera ya asasi za kiraia ambayo imepitwa na wakati, basi tuweze kutoa maoni na iweze kupatikana hatua kwa hatua. Lakini kitu cha pili chenye kuleta faraja na mafanikio ni kuona kwamba mradi huu wa DDA umewakutanisha asasi mbili kubwa mwavuli, PACSO na ANGOZA, ambao walikuwa hawaelewani, na sasa wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo wamekuwa kitu kimoja, tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja, kila mmoja anamsaidia mwenziwe. Tunasema ni jambo nzuri sana. Na pia shukrani zangu ziende kwa wana working group, lakini pia ziende kwa wafadhili wetu DDA na Freedom House. Kwa kweli ni kitu cha kujivunia la asasi. Suala hili kwa kweli la tukwaza na ni changamoto, lakini kwanza hatuwezi kwenda kwenye baraza, ni lazima kwanza tuone tutapata sera, kwa sababu huwezi kupata sheria bila kupata sera. Kwa hiyo sisi tushajishane, tuone kwamba wafadhili watusaidia kupata kitu cha sera ili tupate tuunde baraza. Na kwa kweli hili ndio tatizo letu tulilonalo kwa sasa. Kwa hiyo nawashauri wafadhili wote wajitokeze ili kuona kwamba asasi za kiraia za Zanzibar wanakuwa wana sauti moja, wanakuwa wana chombo chao cha kuwasemea matatizo yao baada ya kila mtu kusema kivyake. Na hii kupatikana kwa baraza italeta heshima ya asasi za kiraia za Zanzibar. Nadhani sasa hivi tuko vizuri, na leo tumefikia hapa kwenye kufanya katika mkutano wetu wa mwisho wa finally. Nadhani kuna vitu vingi tumeweza kuvifikia, lakini vyahitaji uendelezo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tumefanikiwa kiasi, lakini bado twahitaji tuendelee, na ningewashauri kabisa watu wa PATI basi waje tukae nao kwenye meza ili tuone kwamba miradi yetu yote ya working group inafunguka, yafunguka kivingine. Na nasema hivi kwa sababu twahitaji kuendelea. Sisi ni wadogo bado, twahitaji kuendelezwa, tunataka tuende mbele ili tuone kwamba mafanikio yanapatikana.
Mimi naitwa Salum Issa Ameri na ni afisa uratibu na ufuatiliaji Baraza la Vijana Zanzibar. Nashukuru, jambo la kwanza tupo katika programu hii na wenzetu wa taasisi NGOs mbalimbali na asasi za kiraia kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa DDA ambao wenzetu wamekuja hapa kwa ajili ya kusaidiana na sisi katika kufanya advocacy ya issue mbalimbali ambazo zinakwenda kutatua changamoto mbalimbali kwa wengi wetu sisi vijana. Kwa hiyo kwetu sisi vijana tulikuwa tuna tatizo katika masuala ya regulations, katika sheria.
Na kanuni mbalimbali ambazo zinazongoza vijana. Kwa hiyo kanuni ya uendeshaji Baraza la Vijana Zanzibar ili hatukuwa nayo, ambayo ingetoa dira na mwongozo mzuri vijana katika baraza letu waweze kuongoza wengine na taratibu za kiutawala na kiongozi ziwepo humo ndani. Kwa hiyo tunashukuru kupitia wenzetu hawa tumeomba tuwezeshwe, ingawaje tumo katika mchakato wa kufikia huko mwisho wa kuwezeshwa kupata hizo kanuni, lakini kiujumla ni kwamba tumekaa vikao vingi mbalimbali, tumeweza kupata faida nyingi nyingine tofauti, wakati tunasubiri kufikia hiyo ya mwisho ya kuweza kukamilisha regulations kwa maana ya kanuni za Baraza la Vijana Zanzibar. Tumejuana na wenzetu tofauti, lakini asasi za vijana kwa mfano za FAICO tumeweza kuwa sasa marafiki wa karibu kwa sababu tunajadili ishu moja kama wasimamizi wa vijana.
Wanasiasa.
Kwa tumekuwa marafiki wa karibu, tunatekeleza majukumu yetu, na nje ya hili tumeanza kuandaa vitu vingine vya vijana basi kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawashukuru wenzetu waendelee kusupport, na tunatarajia huu hautakuwa mwisho, tutakutana katika activity nyingine pia. Asante sana.
Asante, naitwa Juma Salmwali, mimi natokea Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu wa Akili Zanzibar, ZPDD, ni naibu katibu mkuu. Kuwepo katika hii working group ambayo inafanya kazi na DDA, kwa kweli tumejifunza vitu vingi, miongoni mwao ni kufanya kazi tukiwa na data. Yaani kwa issue yote unataka kuifanyia advocacy lazima uwe na data. Tumejifunza sana, na kwa upande wa swala hili ZPDD tumejifunza sana kukusanya data na kuweka data ambazo zinatusaidia sana katika kufanyia utetezi. Na katika kipindi hiki sisi tulikuwa tuna policy issue moja ambayo ni kutoa michango yetu katika sheria ya watu wenye ulemavu Zanzibar. Ijapo kwa bahati mbaya hatujafanikiwa vya kutosha, lakini tumeendelea kujifunza kwamba tuwe na data ili zitusaidie katika kufanya utetezi katika shughuli zetu. Na kwa hili basi, katika kipindi kinachokuja tunatarajia kwamba tutaendelea kutafuta resources ambazo zitusaidie katika kuendelea na kazi yetu hii ya ku review hii sheria ya watu wenye ulemavu Zanzibar.
Asante.
Habari kwa kushirikiana na Pemba Press Club imekuwa tukitoa msukumo kwa watunga sera na serikali kwa jumla kwa mambo ambayo hatukubaliani nayo ambayo yanahitaji marekebisho. Mpaka hivi sasa inaonekana kwamba mambo mengi ambayo tumependekeza kama waandishi wa habari bado tunahisi kwamba hayafai au katika sheria yamepewa nafasi kusikilizwa, na tunatumai kwamba serikali itaweza kuyazingatia na kuyakubali ili waandishi wa habari tupate nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya kazi yetu kwa uhuru na haki na kwa kufuata maadili yetu ya waandishi wa habari. Tunashukuru huu mradi ambao unafadhiliwa na PACT umetuwezesha kuweza kuendelea na harakati hizi kwa ufanisi mkubwa.
Sawa, jina langu naitwa Ali Mbaruk Omar, ni katibu mtendaji wa taasisi ya waandishi wa habari Pemba. Ni miongoni mwa taasisi mwevuli ambazo zinashiriki katika mradi huu wa DDA ambao lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunagusia masuala mbalimbali ya kijamii katika kusukuma sheria pamoja na sheria mbalimbali ambazo zitakuwa na maslahi mapana kwa wananchi. Sasa katika sehemu yetu kama taasisi ya kihabari ni kwamba tumeangalia sheria hii ya habari ambayo ilikuwa ipo muda mrefu, lakini tulidhani kwamba inaweza ikawa na inahitaji marekebisho makubwa ili iweze kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia pamoja na mahitaji ya taasisi za kihabari ambazo zimetokea mabadiliko makubwa. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya ikiwa ni pamoja na kufanya michakato ya kukutana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanaleta zile inputs au taarifa za awali ambazo zinaweza zikasaidia katika marekebisho ya sheria hii. Vikao mbalimbali vimefanyika na wananchi na wadau wa habari Unguja na Pemba.
Na maandiko mbalimbali yamepelekwa wizarani kwa lengo la kuangalia vile vipengele vya msingi ambavyo vinaweza vikasaidia kuwa na sheria ya habari ambayo inazingatia maslahi mapana ya umma. Kwa hivyo maandiko haya yamepelekwa na waandishi wa habari wameweza kutoa zile input zao, na kuna hatua ambayo imefikiwa kama michakato mbalimbali ya sheria ambayo yanapitishwa katika ngazi mbalimbali, ikiwepo na kwa ngazi ya makatibu wakuu kupelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia kupitishwa na Baraza la Mapinduzi na mwisho wa siku kupelekwa Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya kupata mawazo ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo tunashukuru kwamba hiyo sheria ilipata mawazo ya wadau mbalimbali na tumewasilisha kama wadau wa habari mapendekezo gani ambayo yanaweza yakasaidia katika kuifanya hii sheria iwe ni maslahi mapana ya umma. Kwa hivyo kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni kwamba tunajua kwamba hii sheria bado imerejeshwa kwenye dawati la ngazi ya wizara, na tunaamini kwamba yale mapendekezo ambayo tumewasilisha yameingizwa kwa kiasi kikubwa, na huu ndo mchango wetu ambao tumefanya, ikiwa ni moja kati ya taasisi ambazo zimo katika mwavuli wa mradi huu ambao unaongozwa na ANGOZA kwa kupitia DDA pamoja na PACT. Mategemeo yangu bado tutaendelea kufanya High Advocacy Forum hasa na wajumbe wa kamati ya Baraza la Wawakilishi ambayo wanapitisha hii sheria ili waweze kuijua kwa upana hii sheria imegusia vitu gani, na wao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kulishawishi Baraza la Wawakilishi ambalo lina jukumu kubwa sana la kutunga sheria ambazo zina maslahi mapana sana kwa jamii. Kwa hivyo tunategemea kufanya hizo High Advocacy Forum, yani ngazi za juu za ushawishi kwa kuweza kuwafuata hawa wajumbe pia wakati ule sheria ambapo itapitishwa kwenye ngazi hii ya wizara na kwa kupitia mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba sheria ambayo itawasilishwa na itapitishwa na chombo chetu cha Baraza la Wawakilishi itaweza kukidhi kwa kiasi fulani yale maslahi mapana ya maslahi ya umma.